Kristo wapenzi, karibuni tena katika kipindi chetu kingine cha maombi na sala. Na siku hii ya leo tunaenda kukiangalia kitabu cha Zaburi 44 ambacho kinazungumza kuhusu kuomba ulinzi wa Bwana. Na tunapoendelea katika Zaburi hii tutapata kwamba kuna utenzi ambao uko katika kitabu cha Zaburi 44 kinachozungumza kuhusu kuomba ulinzi wa Bwana. Na tunapoendelea vyema kinasema kwamba ewe Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametueleza yale uliyotenda katika siku zao, siku za kale. Kwa mkono wako uliwafukuza mataifa na kuwapanda baba zetu. Uliangamiza mataifa na kuwastawisha baba zetu. Sio kwa upanga wao waliopata nchi, wala si kwa mkono wao walipata ushindi. Ilikuwa ni kitanga cha mkono wako wa kuume na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwapenda. Wewe ni mfalme wangu na Mungu wangu, anayeamuru ushindi wa Yakobo. Kwa uwezo wako tunawasukuma nyuma watesi wetu. Kwa jina lako tunawakanyaga adui zetu. Sitauamini upinde wako. Upanga wangu hauniletei ushindi, bali wewe unaupata ushindi juu ya adui zetu. Unawaibisha watesi wetu. Katika Mungu wetu tunajivuna mchana kutwa, nasi tutalisifu jina lako milele. Bwana apewe sifa. Katika utenzi huu wa Zaburi 44 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8 unatueleza kuhusu kuomba ulinzi wa Bwana. Wakati huu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika maisha na njia zetu. Na huu ndio wakati ambao tunakuja pamoja kama Wakristo na roho moja ya Yesu Kristo ili kuweza kuomba msaada na ulinzi utokaye kwa Bwana. Tunapoendelea katika Zaburi hii ya 44, tukiendelea na utenzi wa katika mstari wa 9 inasema kwamba lakini sasa umetukataa na kutudili, wala huendi tena na jeshi letu. Umetufanya turudi nyuma mbele ya adui, nao watesi wetu wametuteka nyara. Hii ni dhihirisho ya kwamba tunapoomba ulinzi katika Bwana yetu, anatupa ulinzi ili tuweze kutembea naye katika njia moja. Lakini wakati tunapozitumia roho na nguvu zetu na tunamweka kando Bwana, anatueleza kwamba ataweza kutuachilia na sisi wenyewe tutaweza kuona ule uchungu ambao tutapata, kwa kuwa yeye ndiyo uwezo, yeye ndiyo mlinzi, yeye ndiyo ngao vile ambavyo ametueleza. Yeye ndiyo njia ya uzima wa milele. Na sisi sote kama Wakristo, kwa kuomba ulinzi na kwa kuomba nguvu za Bwana, inatutaka sisi wenyewe tuweze kumwamini na kuweza kutembea katika njia zetu, njia zake. Anatueleza ya kwamba tunapoanza katika Zaburi 44 kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea, utenzi huu umeanza na sisi na kuweza kutueleza ya kwamba kwa kusikia kwa masikio yetu yale ambayo Bwana aliweza kufanya. Wakati utenzi huu uliandikwa, unaenda nyuma katika historia na kuweza kutoa sifa za Bwana, kuonyesha yale Bwana aliweza kufanyia wale wazee wa vizazi vilivyopita, yale maajabu na nguvu zake, upendo na ukarimu ambao alikuwa nao, na kuweza kuwalinda hata wakati mataifa yaliamka na kuweza kuwafinya. Vizazi hivyo vilipomlilia, aliweza kuvipa ulinzi na kuviongoza na kuvilinda, na vikaweza kushinda vita kwa wakati huo, vikaweza kushinda vishawishi kwa wakati huo. Hata wakati huu, wakati tunapozungumza katika karne hii ambayo tuko, tunajua kuna mambo mengi ambayo yametufinya na yametuzonga, lakini tunapoomba ulinzi kutoka kwa Bwana, Bwana ataweza kutusikia na Bwana ataweza kutuongoza katika njia inayofaa. Hii ni nafasi ya mimi nawe kuweza kwenda katika maombi na kuweza kumshukuru Bwana, tukijua kwamba katika utenzi huu wa Zaburi 44 kuanzia mwanzo, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, umezungumza tu juu kidogo kuhusu ulinzi ambao anaufanya Bwana. Lakini ni vyema wakati unapopata nafasi kwenda kusoma Zaburi 44 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 26. Tunapoendelea hapo mbele kidogo, tunapata kwamba inapofika mstari wa 23 inasema kwamba amka e Bwana, kwa nini unalala? Zinduka, usitukatae milele. Kwa nini unauficha uso wako na kusahau tabu na mateso yetu?
Tunapozipeleka njia zetu na kumweka Bwana kando, tunapokaidi zile sheria ambazo Bwana ameziweka, basi hatutaweza kuona uso wake, hatutaweza kuona uzuri na ulinzi wake. Lakini tunapomwamini na kutembea ndani yake, basi tutaweza kuwa kama vile vizazi ambavyo wakati utenzi huu unaanza vinamsifu na kuweza kusema kwa kuwa aliweza kusimama nao na kuweza kuwaongoza katika yale yote ambao aliweza kumlilia kwa wakati huu. Jirani yangu, rafiki yangu, Mkristo mwenzangu, huu ni wakati wa wewe kuweza kujiangalia na kuweza kujifikiria kiroho na kuweza kujua kwamba ulinzi wetu hautoki pali pengine, bali ulinzi wetu unatoka kwa Bwana. Ulinzi wetu unatoka kwa Bwana kwa sala. Ulinzi wetu unatoka kwa Bwana kwa kuwa na ukarimu. Ulinzi wetu unatoka kwa Bwana na kuweza kufungua roho zetu na kujiachilia kwa Bwana, kwa kuweza kuokoka na kujua kwamba hakuna njia nyingine unaweza ona ufalme wa Bwana ili kuweza kuacha maisha yako na Yesu aweze kukuosha na kukutakasa na aweze kuokoka na aweze kufuata njia ambayo inatakiwa vile inavyosema katika kitabu kitakatifu. Wokovu tu ndio njia ambayo itaweza kutuweka mimi na wewe tuweze kutembea katika njia za Bwana. Na usipookoka na uweze kufikiria ya kwamba utaweza kufanya mambo katika njia zako, ndugu yangu, dada yangu, umepotea, kwa kuwa haya yote hayawezekani. Bwana Yesu Kristo ndiye njia ya uzima wa milele ambao sisi sote tukiweza kufuata tutaweza kupata thibitisho ya kwamba yeye ndiye mlinzi, yeye ndiye ngao na yeye ndiye mlinzi ambaye atachunga maisha na njia zetu zote. Kwa wakati huu fungua roho yako uweze kujua kwamba katika uokovu ndiyo njia na uzima wa milele unawezekana. Kwa na hayo na uweze kuyatafakari katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hebu tuweze kuomba. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umeweza kuwa mwema na umetuonyesha na kutueleza kwamba ulinzi wote watoka kwako. Tunapokuamini na kutembea ndani yako, hakuna chochote ambacho kitaweza kukaa kigumu. Simama nasi na uweze kutuongoza. Tunazifungua roho zetu kwako Baba, ili uweze kutulinda na uweze kutembea nasi. Tuimarishe Baba, tuelimishe, tuthibitishe katika imani yetu. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sitazidi kusimama kukueleza kwamba kitabu hichi ambacho ni Biblia ndiyo nguzo ya imani katika maisha yako. Ulinzi wote watoka hapa. Chukua nafasi yako ili uweze kila wakati kuweza kusoma Biblia. Iwe ni katika Zaburi, iwe ni katika kitabu cha Mwanzo, ama iwe katika kitabu cha Ufunuo. Ni wewe mwenyewe utaweza chukua nafasi hii. Na ujue unaposoma Biblia unazungumza na Bwana yetu aliye juu mbinguni. Asante kwa yale yote ambayo mmeweza kuyapata siku hii ya leo, na tuweze kumtukuza na kumwimbia Bwana katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana.